Usikii sasa bana, pale hivyo FB kumekuwa na marumours fulani ati Wanja na Kindiki wanaweza kuwa wana date. Lakini sasa usikii Wanja amemwagilia hizo rumors maji mbio ni aje, sababu anasema hizo ni jaba, hakuna story kama hiyo. Yeye kitu yenye anasema ni ati kwanza nime notice that watu wengi wamekuwa wakinitext na wakinipigia ile kuniuliza rada hizi rumors zinaendelea ni gani mazi. Na yako zile za anasema mimi hakuna relationship yenye niko kwa Kindiki, si tulikuwa tu mboka. Hata sasa ndiye asema mahali walikuwa mboka, sijui walikuwa wanaenda wapi, lakini walipiga meeting fulani wakiwa kwa ndege wakiongelea mambo ya watu fulani walikuwa wameinterviewiwa mahali, wengine wakakosa kazi. Sasa Wanja alikuwa anauliza wale wenye walikosa kazi like kama kuna vile wanaweza wakasaidika, na mpaka saa Wanja anasema wakipiga hiyo meeting si ati walikuwa solo, wase wa Kindiki pia bado walikuwa kwa hiyo ndege. Na bado sasa usikii Wanja anasema ati hata hakuenda mahali popote na Kindiki, na in fact hata that is kwenda kama Namibia sasa, Namibia. Na anasema ati mkitaka kuconfirm that mimi sikuenda Namibia na Kindiki, mpaka mnaweza enda pale hivyo kwa immigration mwende mjue rada mimi nilichomoka ama ni aje. Na anaambia wasee bana wanafaa waache kukwanga wanasambaza hizi mauongo, kwa sababu mara mingi zinamuumiza na pia zinaumiza watu wenyewe wanaweza kuwa involved na story kama hii. So unasikia anasema ni watu wengi wamekuwa wakimpigia. Anasema ati watu wakiendelea kusema sema marumours kama hizi wanaweza jipata tu wakivunja homes za watu wengine bure tu kama hakuna kitu inaendelea. Na bado rumors kama hizi kuendelea ati zina undermine ofisi kwanza ya deputy president, then sasa zina undermine sasa deputy president mwenyewe sasa Kithure Kindiki. Wanja amekuwa akiongea anasema how ana respect Magot wives. Juu hata nimemcheki kwa mapost kadhaa hapo hivyo akiongea mambo za Triza, mamake Moraya. Okay, but achana hiyo part ya Triza si important. Anasema ati yeye ana respect Magot wives ile vizuri kabisa, so hataki ati watu wamsukume ati anasema ati kama watu wanataka kumuona kwa relationship wasimforce kumweka kwa relationship yenyewe yeye hayuko. Kama ataingia atatuambia, lakini at the moment kulingana vile nimesoma hiyo statement yake, yeye ni kama hayuko focused na hiyo mambo saa hizi. Then pia alikuwa anasema that hizi politics zinaendelea Mount Kenya, kama wase wanapigana na lazima wapigane, wapigane bana, lakini wasimuingize yeye kwa hizi mambo zenyewe yeye hayuko. Juu sasa unajua udem anashangaa sasa, nyinyi mkisema mimi na date na Kindiki, hiyo inaweza kuwa ni kusema aje? Na unajua hizo nilikuwa nimeona hizo stories zinazunguka kutoka I think juzi, sasa ndiye akazi address sasa jana juu ni post ya one day ago, na ndiye akasema aka clarify that mimi na Kindiki mazee hakuna kitu inaendelea bana, tulipatana tu kwa mboka. Usikii sasa bana, pale hivyo FB kumekuwa na marumours fulani ati Wanja na Kindiki wanaweza kuwa wana date. Lakini sasa usikii Wanja amemwagilia hizo rumors maji mbio ni aje, sababu anasema hizo ni jaba, hakuna story kama hiyo. Yeye kitu yenye anasema ni ati kwanza nime notice that watu wengi wamekuwa wakinitext na wakinipigia ile kuniuliza rada hizi rumors zinaendelea ni gani mazi. Na yako zile za anasema mimi hakuna relationship yenye niko kwa Kindiki, si tulikuwa tu mboka. Hata sasa ndiye asema mahali walikuwa mboka, sijui walikuwa wanaenda wapi, lakini walipiga meeting fulani wakiwa kwa ndege wakiongelea mambo ya watu fulani walikuwa wameinterviewiwa mahali, wengine wakakosa kazi. Sasa Wanja alikuwa anauliza wale wenye walikosa kazi like kama kuna vile wanaweza wakasaidika, na mpaka saa Wanja anasema wakipiga hiyo meeting si ati walikuwa solo, wase wa Kindiki pia bado walikuwa kwa hiyo ndege, na bado sasa.